Samahani kakaangu kwa kukusumbua. Nimekuita hapa na shida. Shida yangu nataka unisaidie. Kuna mkaka yule mkubwa mkubwa kidogo ambaye mnauzaga naye maji. Mkaka yule na shida naye kidogo. Shida yangu nataka nizungumze naye, maana tulimsababishia ajali. Kwa hiyo toka ilivyopatikanika ile ajali ananichukia sana. Kila nikijitahidi ili niwe naye karibu inashindikanika. Kila nikijisogeza upande wake inashindikanika. Kwa hiyo nimegundua wewe ni mtu wake wa karibu sana na mnakuaga wote pale kwenye kazi yenu ya kuuza maji. Na ndio maana nimekutafuta ili unisaidie.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Kikubwa sikuonana naye
Ndio.
ili muweze kumaliza tatizo yenu.
Ndio.
Naweza kukutanisha naye na mkayaongea. Ila ni waga msaada wangu hautoki bure. Umejipangaje kwa hilo?
Wala usijali. Endapo pale nitapokutana naye na tukaongea yakaisha, basi utafurahi.
Unaweza kunifurahisha mimi?
Wala usijali kwa hilo. Pesa ipo.
Sawa. Umepaona hapa? Hapa ni kijiweni kwetu. Watu tunapenda sana kukutana. Sasa nitakutafuta. Nitakuelekeza uje. Tuonane na utaonana naye. Kazi yangu itakuwa imeishia hapo.
Sawa.
Pole sana mama.
Asante sana mwanangu, nashukuru sana.
Vipi sasa hivi kuhusu mbavu?
Mbavu leo kidogo hivyo, kesho zinauma, leo zinanyamaza. Sina jua tena ukichanganya na umri mwanangu.
Pole sana mama.
Asante mwanangu.
Hata hivyo nimekuletea chakula hapa. Upate na wewe chochote kitu.
Asante sana mwanangu. Ila umeaga kweli nyumbani?
Hapana mama. Mimi sijaaga. Nimetoroka tu. Wifi mwenyewe unamjua yule. Nikimwaga naweza kanikanda.
Ila pole sana mwanangu. Uendelee na moyo huo huo. Ila una huruma mwanangu.
Sawa mamangu. Acha niwe kwenda nyumbani kabla hajarudi.
Aya, asante, una huruma mwanangu.
Aya, sawa, Mungu akusimamie.
Aya mwanangu, asante. Mtoto wa kumzaa mwanamke mwenzangu. Ee Mwenyezi Mungu. Asante.
Mke wangu.
Abema.
Yaani mimi kusema ukweli nyanya chungu hizi sizipendi. Sawa. Sasa jitahidi pika samaki. Mimi jina langu zinanijua Ngogo. Pika samaki mambo yanaenda. Sasa nyanya chungu hawezi kweli. Yebo yebo.
Sababu kusichuka nyanya chungu ni? Una hela sana au?
Yaani nyanya chungu sizipendi kwa sababu mimi mtoto wa kiume.
Unazo.
Ah basi.
Kasonga na leo.
Wewe una akili wewe? Nakuuliza wewe binti una akili? Sinaongea na wewe. Yaani nyumba ya kupanga bila aibu kabisa, bila kuniogopa mimi, mwenye nyumba, mwenye kitu. Unatoka na bwana ndani. Nyumba yako. Naongea na wewe, nyumba hii yako.
Oh, Viki kuna shida? Mbona unamkolomea huyu dada hapa?
Shida iliyokuwepo ni hivi, nyumba hii mimi nimejenga. Sio umeelewa? Nimempangisha huyu binti, nyumba hii sio dangulo. Sio kuingiza wanaume ovyo.
Sasa nashangaa sika kuzoa wapi kijana wewe?
Nikwambie kitu mzee?
Eh.
Fanya yako nifanye yangu au vipi? Baby tutoke.
Ah, nimekupata mwanangu, wewe si barida.
Ah, sio mbabe ndio na kitu ninachokuelekeza kitu kipo hivyo.
Barida.
Kwa hiyo umeshapangisha nyumba.
Hivi mwenyekiti, mbona mimi sikuelewi?
Unielewi nini sasa mke wangu? Huyu nyumba hii tumepangisha kwa sababu ya kufanya uni.
Huyu si mpangaji wako?
Ndio.
Kwa hiyo na yeye nyumba yako. Hii huyu mpangaji na nyumba hii.
Ona tetea vitu vya kijinga hivi bwana.
Sio kama natetea. Huyu mpangaji wako na hela analipa. Yule mpenzi wake wewe nakuuma nini?
Angalia sura za kuchukua jamaa amekomaa vile bwana.
Mwenyekiti una matatizo mume wangu.
Kwanza maisha yako bwana. Mengine hayakuhusu.
Eh? Ah, yaani kisela au sio? Barida mwanangu, fresh. Yaani kama mbwai mbwai barida. Tunaonana kijiweni. Si bwana hauni. Eh, hiyo tuna 2000 nyinyi.
Yaani mume wangu, wewe una shida. Yaani wewe una shida. Hivi baku, kwa nini uangalie umri wako? Kwa nini unajifezesha wewe mwanaume wewe?
Ah, sio kwenye tandamu yule. Sasa mtu yule wewe mwembamba kwa basi.
Wewe kaa hapa.
Basi.
Tandamu la nini?
Basi.
Kwa hiyo kipindi unanioa mimi kwa jamaa tandamu hujayaona?
Basi.
Mbona hujiheshimu mume wangu? Wewe ndio maana kuku anakupiga ovyo wewe.
Basi mama. Basi tule tu gari wetu tule. Basi.
Kwanza ameweka kula. Toka huko kwenye tandamu. Hii nini?
Sasa ugomvi ndio kwenye kula.
Ndio hii hapa ile hukumu yake. Maana wewe una kilanga sana mwanaume. Anaenda kale mitandamu.
Mama kuku, usifanye hivyo mpenzi.
Mwangalie uso wake.
Ugali huu.
Yaani wewe ungekuwa na serikali wewe.
Basi.
Huu uso ningekuwa kama kitunguu saumu afu nile.
Basi tusameane tu.
Mwangalie kwanza.
Tusameane.
Hebu tule hapa. Hela yenyewe huna, watakataka mitandamo.
Basi.
Kelele bwana tule.
Basi huzuni tu, huzuni inakuja tu.
Uzuri umefiwa.
Ukiona mtu katoka kufumwa mtu huzuni tunakuja kwa mbali.
Kwa hiyo fundi sana wewe.
Karibu sana bro.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana nyumbani. Nafikiria leo umeamua uje nyumbani.
Aisee, kwanza nitoe samahani sana kwako kutokufika kwa muda mrefu sana toka ulipooa, lakini pia nashukuru Mungu ameniwezesha nimeweza kufika siku hii ya leo.
Ndio.
Nisamehe sana kwa sababu sikuweza kufika kitambo kirefu kutokana na mambo mengi sana hapa katikati yalikuwa yamenitinga. Vijuzi tu nimetoka kufungua kampuni yangu Mwanza. Ninajua nafikiri sikukwambia, lakini ndio hivyo tena, nilikuwa na mpango na project hiyo, ila nimeshaianzisha kule, kampuni inaendelea. Vipi hapa unaendeleaje?
Kiongozi, katika vitu niseme Mwenyezi Mungu amenijalia, amenipatia zawadi huyu mke.
Ndio. Ndio.
Huyu mke niliyokuwa naye, ase, hii nimepata zawadi. Ni mke mzuri ambaye anaithamini familia, anajua kuishi na familia ya Mungu.
Kama kuna shida usinifiche.
Mimi kama kungekuwa kuna changamoto yoyote, siwezi kukuficha wewe. Vingi sana navijua vya kwako na wewe vingi vya kwangu navijua. Lakini kwenye hili nisingeweza kukuficha.
Sawa, basi mimi niliwiwa kupitia kukuona na pia nije nikupe wasaa fulani katika maisha. Ndugu wangu, maisha baraka zinaanzia kwenye ndoa. Ishi vizuri na mwenzako ili muweze kufikia mafanikio makubwa zaidi ya haya mliokuwa nayo.
Najua na nimeamua kufanya maamuzi thabiti. Lengo ni aone matunda ya ndoa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu toka nilipooa pia nuru imeongezeka ndani.
Sawa sawa. Pili natoka huko nilipita kwa Dabati, yuko vizuri bwana, nikawasiliana naye na kama nipite pale, yuko vizuri na hivyo amefungua kampuni yake nyingine kule Kigamboni, anaendelea vizuri sana. Okay, sasa hebu tuseme jambo moja kidogo. Hivi unafikiriaje kuhusu mama?
Swala la mama pia linaniumiza kichwa sana, kwa sababu nilishawahi kumshauri mara kadhaa ahame kijijini aje mjini, lakini imekuwa changamoto kubwa. Hivyo basi haitoshi, hata baba dada Bahati kule ana nyumba kubwa sana. Kama angekuwa mama ni mtu wa kumwelewa Bahati, pia angeweza kwenda kukaa kwa Bahati, kwa sababu yuko peke yake tu Bahati, hana mtoto.
Shida mama amemisi maparachichi.
Yaani akikaa hapa anatamani tu kuona maparachichi kule nyumbani, mamihogo, anatamani sana kuona magimbi kule nyumbani kwa kina nani Mwaipopo kule, kwa kina Mwainoma, anatamani sana kuyaona. Lakini sasa mimi nimekuja na wazo. Naomba mdogo wangu utafute eneo lisiwe mbali na wewe hapa. Mimi itabidi ninunue, tuanzishe ujenzi, nyumba ikamilike. Hakikisha ile eneo liwe kubwa. Ndani tupande kila aina ya miti ambayo mama yeye huwa anaipenda akiwa kule shambani. Alafu pia baada ya kuisha ujenzi huo, tuagizie hapa vijana wa kazi waweze kukaa. Au hilo unaliona?
Liko sahihi. Nafikiria kiongozi huwa sikupingi mara zote. Liko sahihi sana, lakini najaribu kufikiria tu kwenye maisha ya bi mkubwa.
Zizo. Unawaza kunijibu? Unajiuliza nimekujuaje? Nisikie. Wewe ni kijana fulani na urefu wako Samu, lakini una kitu kimoja kidogo sana kinakusumbua. Unachanganyikiwa na mapenzi. Pole sana.
Hivi wewe ni nani? Umejuaje mambo yangu kiasi hicho? Na umewezaje kunijua mimi?
Mimi ni fumbo la maswali yako na ndo majibu yapo ndani yake. Ukitaka kujua mengi ninayoyajua kuhusu wewe ambao huyajui, chukua namba zangu na unitafute. Utajua mengi sana. Upo tayari?
Okay. Nimtaje hiyo namba.
Andika 07829 77 88 5. Utanitafuta.
Moyo umeumbwa kupenda, moyo umeumbwa kujali, hisia, hisia njema, yote anafanya kwa uchungu, sababu ana hofu ya Mungu. Ah, mama, oh, oh. Uchungu wa mama, uchungu.